Maneno haya ni maneno adhim kwa yule ambaye atayaangalia biaini litibari, kwa jicho la mazingatio. Wengi leo hii tumefika hapa kwa sababu ya matamanio. Makundi haya ambayo kwamba unayaona leo yamekuwa mengi, sababu ni matamanio. Mashekhe hawana insaf wengi wao kwa sababu ya matamanio. Walimu hawana insaf kwa sababu ya matamanio. Hili limewafikisha watu pabaya sana, na hatimaye mtu akapinda kwa sababu ya hili. Tunachoangalia asbabu likhtilafi waliftiraqi walinhirafi, sababu za ikhtilaf, sababu za farqa, sababu za kupinda ni hawa. Al-Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala naye pia ana maneno mazuri kuhusiana na kipengele hiki. Ukiangalia kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-I'tisam katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 139, qala Shatibi rahimahullahu ta'ala: wa qad thabata bihadha wajhu ittiba'i alhawa, na hakika pamethibiti kwa hili ile wajhu ya kufuata matamanio. Akasema wa huwa aslu zayghi ani sirati almustaqim, na hayo matamanio ndiyo asili ya kupinda na kuachana na njia nyoofu. Hapa tunapata kujua kwamba sababu ya kupinda na kuacha njia iliyonyooka ambayo kila siku tukisali tunamuomba Allah, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Hii ni sababu ya kupinda. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wabtigha'a ta'wilihi. Al-aya. Ukirejea katika suratu Al Imran kunako aya ya 7, aya hii bila shaka tunaifahamu. Tunapopataka wapi? Mwanachuoni huyu ameileta hii aya, anakusudia hapa fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao katika nyoyo zao kuna upindaji, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wanafuata shubha. Lengo lao nini? Ibtighaa alfitna, wanataka fitna, tafuta fitna. Wabtighaa ta'wili, wanafuata hizo shubha kwa kutaka kufasiri kwa matamanio yao, kinyume na alivyokusudia Allah, kinyume na alivyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili litakuja kukubainikia kwa hayo tutakayokuja kuyasema, kwamba huyo mtu ambaye naimkusudia hapa, yeye anafasiri hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tafsiri ambayo hajatanguliwa na watu katika ulama na aim. Sababu ni kufuata matamanio. Alimamu Shatibi akaendelea akasema, alladhina fi qulubihim zayghun, wale ambao katika nyoyo zao kuna upindaji, kama ilivyokuja katika aya. Maana yake nini? Anasema ai fi qulubihim mailun anil haqqi, katika nyoyo zao kuna kumili na kuachana na haki. Kumili nini? Kumili maana yake hazijanyooka. Mimi nikisimama hapa, unaona nimenyoka hivi. Nikikaa hivi unasemaje? Nimesimama? Sijasimama mimi. Sasa Allah anasema wale ambao katika nyoyo zao kuna upogo, Hiyo zaighu ni nini? Yani mailu anil haq, kuna umiliki wa kuachana na haki na kuelekea huko katika kupoyola, anapoyola tu, yani njia anaiacha hii, anapita wapi? Vichochoroni. Hiyo ndio zaighu. Dalili ziko wazi, anaziacha hizi, anafuata mashubuha yake, alafu kwa uelewa wake. Qala Shatibi rahimahullah, amesema al-Imam Shatibi rahimahullah ndani ya kitabu hicho hicho kinachoitwa Al-I'tisam, juzuu ya kwanza ukurasa wa 233. Qala ba'dhu al-ulama, wamesema baadhi ya maulama, saru firaqan littiba'i ahwaihim. Anaeleza sababu ya umakundi, wamekuwa makundi makundi watu wa bid'a kwa sababu littiba'i ahwaihim. Kwa sababu gani? Ya kufuata matamanio yao. Hapa tunapata kujua kwamba kufuata matamanio kunawafanya watu wagawanyike. Ikiwa lengo lao ni dini, wakaacha matamanio, wakafuata qala Allahu qala ar-rasulu qala salaf, hakuna ikhtilaf, hakuna furqa. Kwa anasema saru firaqan littibai ahwaihim, wamekuwa makundi mbalimbali kwa sababu ya kufuata matamanio yao. Wa bimufaraqati dini, na kwa sababu ya kufarikiana na dini, wameacha dini. Wa bimufaraqati dini tashattatat ahwa'uhum faftaraqu, kwa sababu ya kufarikiana na dini matamanio yao yakawa mengi, hatimaye wakagawanyika na wakawa makundi tofauti tofauti. Wa huwa qawluhu subhanahu innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, hakika wale ambao wameigawa dini yao na wakawa makundi makundi. Anasema mwanachuoni huyu, thumma barra'ahu Allahu minhum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamuweka mbali na kumtenga mtumewe kutokana na watu hao wa bid'a ambao wako makundi makundi. Biqaulihi subhanahu lasta minhum fi shay'in, wewe si miongoni mwao katika kitu chochote. Hapa panajulisha kwamba mtu wa sunna yeye hana sehemu yoyote kutokana na watu walopinda. Wale si katika wewe na wewe si katika wale. Wale wamepinda, wewe umenyooka, wewe si katika wale. Allah tabaraka wa taala anamtenga mtumewe kutokana na watu ambao wamepinda. Tafsiri yake nini? Mtu alionyooka si katika watu waliopinda, na waliopinda si katika watu walionyooka. Wale ni wale na nyinyi ni nyinyi. Sasa mtu akiwa anajidai kwamba yeye ni katika watu walionyooka na hali ya kuwa na upindaji uliokuwa wazi, sisi tunambaini, tunambaini. Hakuna ujanja ujanja huko. Kisha akasema hapa, wahum ashabul bid'i, na hao ni watu wa wepi hao? Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in, we si katika hao katika kitu chochote. Wanaokusudiwa hapa nani? Anasema wahum ashabul bid'i, ni watu wa bid'a, wewe si katika hao. Wa ashabu dhalalati, watu wa dhalalat, si katika hao. Wal kalami, watu ambao ni ashabul kalami, watu wa falsafa. Analeta hadithi, anatafsiri kwa uelewa wake, si kwa uelewa wa wema waliotangulia, si katika hao.